Muhula wetu huu wa kwanza. Kwanza nimpongeze Baba Askofu kwamba ameweza kupata nafasi hii na kuja kwetu hapa kuwa pamoja na sisi katika misa hii. Tumpongeze kwa makofi. Walimu 13, wafanyakazi wasio walimu 12 na wanafunzi 242. Kwa hiyo hii familia kwa ujumla inayo wanaokaa humu ni watu 270, na wote hao tunao ushirikiano mzuri wa kufanya majukumu yetu yote yanayopaswa kufanyika katika seminari yetu hii. Vizuri, walimu wanaendelea kufundisha na wanafunzi wanaendelea kujifunza. Kwa kifupi tu, kwa miaka miwili kidato cha 4 tumeweza kupata daraja la kwanza na la pili tu, na tunajitahidi kama lengo letu tuweze kuondoa daraja la pili, tuweze kubakia na daraja la kwanza tu katika maisha yetu hapa seminari. Baba Askofu, karibu tuweze kutuendeshea misa hii.
Leo ni Jumapili ya kwanza ya kipindi hiki cha Kwaresima, kipindi ambacho kimsingi ni kipindi cha kusali, kipindi cha toba, kipindi cha majitoleo maalum na kipindi cha kuwasaidia wahitaji mbalimbali. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye leo anatuingiza katika tafakari ya kuwa wazuri katika kujibu vishawishi mbalimbali tunavyokutana navyo. Vishawishi ni sehemu ya maisha yetu, lakini vishawishi hata kama ni sehemu ya maisha yetu, tumeumbwa tukiwa na uhuru kamili, tumeumbwa tukiwa na upendo kamili kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo tumeumbwa pia tukiwa na nguvu za pekee za kusema ndio kwa Mungu na hapana kwa mshawishi. Tujute sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Mazoezi ya kipindi cha Kwaresma tunachojaliwa kila mwaka, na kwa njia hiyo tuyafuate yale yanayotokana na fumbo hilo kwa mienendo inayostahili, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika Umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 9 na sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 19. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni. Neno la Bwana.
Ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Neno la Bwana.
Mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ndugu zangu wanafamilia ya seminari hii ya Makoko, seminari ya jimbo, kama nilivyosema mwanzoni, leo ni Jumapili ya kwanza ya hiki kipindi cha Kwaresima, na kimsingi kilianza tangu Jumatano wiki iliyopita, inayojulikana kuwa ni Jumatano ya Majivu. Kwetu ni kipindi cha kusali sana, ni kipindi cha kutubu sana, ni kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kufanya matendo ya upendo, kujinyima kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Toka kwenye haya masomo mawili, la kwanza na la tatu, kujifunza kusema ndio kwa Mwenyezi Mungu na kusema hapana kwa yeyote anayepingana na Mungu, kwa shetani, kwa mjaribu, kwa ibilisi. Tumesikia haya majina yote: ibilisi, shetani, mjaribu. Yoyote yule anayeenda kinyume na Mwenyezi Mungu anastahili kuitwa ibilisi, anastahili kuitwa shetani, anastahili kuitwa mshawishi, mjaribu. Sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo tuliobatizwa, tukatengenezwa makuhani, tukatengenezwa manabii, tukatengenezwa wachungaji, ili tupate kila mmoja kwa nafasi yake kumwongoza yeyote yule katika rika lake, na kama wachungaji kila mmoja kwa nafasi yake apate kumchunga mwenzake, na kama makuhani wa jumla kila mmoja kwa nafasi yake apate kumtolea sadaka takatifu wenzake na jumuiya yake, na kama manabii pia wa jumla kila mmoja kwa nafasi yake apate kumhubiria mwenzake, kumwelezea utamu na uzuri wa neno la Mungu. Leo tunaalikwa kama wafuasi wa Yesu, tunaalikwa kufanya tena upya, kuingia katika mioyo yetu, katika chumba cha mioyo yetu, katika siri ya mioyo yetu, kila mmoja kufanya upya uchaguzi wetu. Majaribu yanatuzunguka, na jaribio halisi la uaminifu ni jaribio gumu, lakini kila litakapokupata na wewe ukaendelea kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu, utaepa kila kishawishi, Utaepa kila jaribio gumu. Lakini ukiwa na kiburi kama cha Hawa na Adamu, tutaishia kubaya. Lakini tukiwa wanyenyekevu, tukiongozwa na nguvu ya neno la Mungu, daima tutajikuta tuko karibu zaidi na Yesu Kristo. Tujifunze kwa kuweka mizizi mirefu katika mti wa imani. Tunasema mti ulio na mizizi mirefu, pale unapokumbwa na upepo mkali, wenyewe hauanguki. Na sisi tutafute kila mbinu, mizizi mirefu ya imani yetu, ya ubinadamu wetu, tutaipata wapi? Leo hii katika masomo yetu tujaribu kufundishwa na kukiri ni nini kishawishi, ni kitu gani? Dogi bila sukari, chukua kilo moja ya sukari, sitaki. Stokipa anajibu sitaki, atakuita shetani wewe, mshawishi wewe. Unaweza kukuta shetani, mshawishi, ibilisi anaweza kuwa ni mwanadamu mwenzako. Sasa kishawishi chenyewe ni kitu gani sasa? Wewe unapomuomba stokipa kuchotee lea nzuri ya maharage, msosi uteleze kooni, lengo lako ni nini? Kwa vyovyote vile una mvuto, una hisia kwamba maharage bwana yakiwa na lea nzuri yataenda vizuri. Na mwingine anatamani, anaomba sukari apate utamu wa sukari katika maharage. Kwenye kanuni za lishe huweki sukari kwenye maharage, unaweka chumvi. Lakini kwa sababu ya kishawishi, hisia, mvuto na radha inayojengeka kichwani, unamtafuta stokipa. Bwana Nadiro, na wewe bwana, chukua 1000 hapa, chukua 10,000. Mazingira yako unayatengeneza kuwa ya kishawishi. Ni mvuto, ni msukumo kutoka nje au kutoka ndani. Kishawishi ni msukumo unaotuvuta kutenda baya, kinyume cha amri za Mungu, kinyume cha amri za kanisa, kinyume cha wajibu zetu, kinyume cha malezi tunayoyapata. Msukumo huu, shetani huyu anaweza kuwa mwenzako. Shetani huyu anaweza kuwa baba yako au mama yako. Yaani Abel, unaenda seminari, wamesema unaenda kusomea upadre. Sitaki mwanangu. Mama huyu anataka apate wajukuu kutoka kwako. Yaani Abel kabisa ufe na watoto wote kiunoni. Ngo, sitaki. Nenda kakae vizuri tu seminarini, lakini ukiulizwa kwenda upadri sema no mama, asante. Mama anageuka kuwa shetani, kishawishi kwako. Lakini wewe umefikia mahali hapa, seminari kama kitalu tunachowalea, na hatima yetu ni kuwaona mnafikia utumishi wa altareni. Uamuzi ni wako. Tusingependa tukusikie unaamua kwenda upadri kwa sababu mama yako amekwambia, amekushawishi, mwanangu nenda upadri. Yaani angalia wale majirani zetu watatu wanne, unaona mtoto wa yule ni padri, mtoto wa yule. Sasa kwa nini mimi mtoto wangu asiwe padri? Usipoenda nitajiua. Hicho nacho ni kishawishi kibaya. Mnanielewa wanangu? Amua mwenyewe kutoka katika kitako cha moyo wako. Ninasikia mvuto wa kusomea, wa kulelewa upadri. Siendi upadri kwa sababu ya mama yangu. Siendi upadri kwa sababu ya baba yangu. Siendi upadri kwa sababu mama yangu amesema, angalia majirani wote wale kuna watoto mapadri. Mwanangu na wewe uwe. Usipokuwa nitajiua. Na kama kweli utafanikiwa kuufikia upadri na baadaye mama akafariki, Hatutashangaa kusikia unasema nilipata upadri kwa sababu mama yangu alinishawishi. Aliniambia angalia majirani wote ni mapadri. Sasa kwa nini wewe usiwe padri? Usipokuwa padri nitajiua. Na mimi nikaogopa, kwa nini mama ajiue, eti ajiue tu kwa sababu sitaki kuwa padri. Sasa siwe ni padri wa kudumu. Hapana, nilitaka kuwa padri kwa sababu ya mama. Sasa amekufa, upadri wangu nao umekufa. Tutakuondolea upadri kwa sababu haikuwa halali. Ili mradi ihakikishwe bila mashaka yoyote kwamba ni kweli mama alitishia kujiua msipokuwa padri. Na ni hivyo hivyo hapa nimeambiwa mko wanafunzi 240. Tutashukuru kama wote mtafikia upadri. Itakuwa ni neema ya pekee. Mara chache mnafikia wote, wengine mnachuma elimu na malezi mazuri hapa hapa, na mnapobadilika mnakuwa majangili. Majangili yaliyopita seminari ni majangili kweli, majambazi yaliyopita seminari ni majambazi kweli. Yaani inakuwa ni laana. Ulilelewa vizuri, ukafundishwa namna ya kuacha ubaya, ukaambiwa na seminari ni kitalu kinachofundisha imani, mapendo, ukweli, uvumilivu na uwajibikaji na umisionari, ushuhuda. Ukitoka hapo ukageukia kushoto, unageuka kweli. Sasa wanangu, ndivyo hivyo. Leo tunafundishwa namna ya kukataa kishawishi, namna ya kukataa hiyo mivuto ya ajabu. Bwana wetu Yesu Kristo katufundisha, na mshawishi naye anatumia neno la Mungu. Imeandikwa, atakuletea malaika wa kuchukua. Na yeye Yesu anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Geuza haya mawe yawe mkate. Imeandikwa, mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Ukiniabudu nitakupatia miliki yote. Ni vishawishi, lakini Yesu anatoa jibu la msingi. Jifunzeni kuwa na majibu ya msingi, na majibu ya msingi haya hayaji tu kichwa kichwa, yanajengeka kwa njia ya neno la Mungu. Jifunzeni kusoma, kutafakari neno la Mungu. Ni chimbuko la majibu ya msingi kwa kila kitu kinachotupata maishani. Kila kitu kitakachokuja na kutaka kutuingiza katika vishawishi. Tunapata vishawishi mara kwa mara, vinakuja. Kijana wa form 1 unaweza ukapata, twende bana nikupeleke outing leo. Oh, lakini baba Rekta amesema haturuhusiwi kutoka. We bwege wewe, twende, ipo njia. Pita huku juu juu juu, au nenda ziwani kule kama unaenda kuoga huko huko, twende tukatembea. Mtoto wa form 1 mwanzo mpaka mwisho. Form 1, form 2, form 3, form 4. Muishi kama familia iliyopangwa katika urika mbalimbali, wakiwemo kidato cha kwanza mpaka cha nne, wakiwemo walimu, wakiwemo mapadri, wakiwemo supporting staff na wakiweko majirani. Watu watambue kwamba nyinyi ni waseminari, tangu kuvaa kwenu, kuongea kwenu, kutembea kwenu, unajulikana umejazwa Utatu Mtakatifu. Sio nywele umenyoa huku kote, hapa katikati ukaacha. Sijui mnaita staili gani, huku kote na huku kote, katikati hapo unaacha, halafu wewe unaitwa mseminari. Haiwezekani. Sio wewe unavaa suruali inateketa mpaka inateketea. Suruali funga kiunoni, sio kwenye makalio. Hicho nacho ni kishawishi. Umeona wapi? Nimeona kwenye television. Wewe kila kitu unachokiona ndio unaiga hivi. Ni kishawishi, ni mvuto.
Wa ndani au wa nje, umevutiwa? Hapana. Uishi vizuri miaka kama, lakini kwa namna ya pekee tujifunze kuthibitisha mbele ya Mungu kwamba tunampenda na hatuko tayari kumhuzunisha. Tunasema no. Jaribu kumfikiria Mtume Petro. Petro alikuwa na tusiyumbe, tunaimarishwa. Dhahabu inapitishwa kwenye moto ili thamani yake ionekane, na imani yetu inaweza ikapitishwa kwenye vishawishi ili tuonekane jinsi ambavyo tuna mizizi mirefu. Tuvishinde vishawishi na tuishi katika kipindi hiki cha Kwaresima kwa kulitegemea neno la Mungu, kwa kufunga, kwa kulia sana na kuomboleza dhidi ya dhambi. Rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Kipindi hiki cha Kwaresima kitutayarishe kuwa watoto wema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunatoka katika familia tofauti tofauti kabisa, mko nyumbani, lakini pakiwepo na marekebisho madogo madogo. Walimu wenu mapadri ndio wazazi wenu, ndiye baba zenu, ndio mama zenu hapa, lakini mkubali kulelewa katika misingi mizuri ya kiimani ya Kikristo. Tunawapongeza wale mnaokamata vizuri desturi na maongozi na mila na desturi za Kikristo na za hapa seminari. Endeleeni kuwa wamisionari kati yenu. Msikubali kuwa mnaandika maneno machafu kwenye bao za darasani. Msikubali kuwa mnatuma meseji chafu chafu. Hakuna nafasi hiyo. Lakini tunaposikia kwamba mpo mnatoa matangazo, mpo mnaandika vitu vya ajabu, mnapenyeza kwenye vyumba vya walimu, na nyinyi ni waseminaristi, ni aibu sana. Laana hiyo haitakuwa. Jifunzeni kunyenyekea na kuona kwamba wazazi walioko hapa ndio hawa hawa wamechukua nafasi ya wazazi wenu. Tutapenda kuona malezi yenu kitaaluma yanaendana na malezi yenu kinidhamu, kisaikolojia, kiutu uzima. Kuweni vyombo vya Kristo ambaye alikuwa na majibu ya msingi kwa sababu alilitafakari sana neno la Mungu na akamnyenyekea Mungu na hata akathubutu kusema, Ee Mungu, ikiwezekana kikombe hiki nisikinywe, hata hivyo mapenzi yako yatimie. Wekezeni katika imani kuu, imani ndefu na imani ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo katika kumfuata Mungu. Basi ninawatakia kila laheri na baraka tunapofungua leo rasmi mwaka wa masomo 2023. Someni kwa bidii, kwa nidhamu na kwa imani, mkijiheshimu na kuwaheshimu wote wanaochukua nafasi ya wazazi wenu. Jinyenyekesheni kwa imani, unyenyekevu na uvumilivu, ili mpate hekima, busara, maarifa ya kutosha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ninafurahi kusikia kwamba mpango mkakati ni kuondoa kabisa hata Division 2, mbaki na Division 1. Hii inahitaji imani, hii inahitaji nguvu za pekee za kimungu na utulivu wa ndani. Pendaneni kama vile Mungu anavyotupenda, na tumwendee kwa moyo wa unyenyekevu, usikivu, uvumilivu, upendo. Na Kwaresima yetu iturudishie upya tena maishani mwetu. Tuendelee kurarua mioyo yetu, kulishika na kulitafakari neno lake, tuendelee kujinyima na kuwasaidia wahitaji wengi, na tuendelee kulia na kuomboleza kwa kila baya linalotendeka. Walimu na Mapadri, ninawashukuru kwa kazi ya malezi. Tusikate tamaa, tuendelee kuwafinyanga hawa. Watatoka wazuri na wengine watachomoka. Watakaochomoka hatutawalaumu nyinyi, tutamlaumu shetani aliyeleta mvuto wa pekee kutoka nje na yeye akaupokea mvuto wa pekee kutoka ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya Makoko Seminari kwa kukubali kuja kutuongozea misa hii, misa ambayo ndiyo misa rasmi ya ufunguzi wa shule yetu kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana na tunapenda basi kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu uweze kuendelea na majukumu ambayo ulionayo katika kuongoza jimbo letu. Ni furaha kwamba vijana wengi wa form 2, form 3 na form 4 wanakufahamu, lakini basi imekuwa nafasi nzuri kwa vijana wetu wa kidato cha kwanza ambao wengi walikuwa wakufahamu na wao wamepata nafasi ya kukuona na kukufahamu. Tunashukuru sana.
Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa milele. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele.